Ruto hapendi Mjaluo. Ruto anataka kutumia Mjaluo kudefend uongozi wake. Akijaliwa arudi 2027, Ruto anatupa Jaluo kama ina wewe ambaye imeraruka. Wa bunduki kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi ya wanyonge. Ukiona mtu ana blame kijana mwenzake na ana support mkora ambaye ni ya serikali, so huyo pia ni mkora kama huyo.
Ni mkora tu mwenzake.
Hatuwezi kaa mahali ambayo unalaumu kijana mwenzako na Ruto anadhulumu vijana.
Na yeye ndio mkora.
Inamaanisha wewe pia ni mkora kama hiyo serikali ya Ruto.
Mnaiba na yeye.
Ujinga hiyo. Hapo uko sawa.
Yeye anataka kusimama, ana blame kijana, anapata kura wapi na atapata pesa wapi?
Na hiyo kura ya huyo kijana ndio anataka.
Wakenya, mimi ningependa kuambia vijana, uchaguzi yuaja mwaka 2027 na tumeona watu wengi sana. Orengo alichaguliwa kama kuna miaka 29. James Bob Orengo. Na hakupewa. Orengo alikuwa anapigania haki yake kama kijana. So tuko na watu ambao tunaweza kuiga mfano zao, si watu wa kupewa. Mtu kama James Orengo ni mtu amejituma peke yake.
Waambie ukweli.
Mahali Orengo amefika, mtu anafikiria kwamba wao mtu alimuinua. My friend, Orengo alishinda Andrew Raila Odinga kwa chama ya baba yake. Alimshinda. Mambo ya siasa vijana. Saa hii Ndindi Nyoro ametolewa kama mwenyekiti ya bajeti. Amepewa sisi kama jamii ya Luo Nyanza. My friend, usitarajie kuvuna kitu. ODM wanataka kutajirika. Wewe mpiga kura Mjaluo wanataka kuteseka. Wanataka kuvuna. Sitima wanataka kuunganisha kwenye tumbo zao. Wanaweka sitima ndani ya tumbo zao. Then wakipiga 2026 wanakupigia kipindi. Tuchague Ruto ndio ulete sitima. Raila Odinga amekuwa waziri wa kawi. Raila the Father, the Son and the Holy Spirit jinsi mnaita. Kwa nini hakuunganisha stima? Na hiyo the Father na Holy Spirit, kwa nini hakuunganisha hiyo yote? Majina mazito mazito, maendeleo zi. Ochilo Ayacko ambaye ni mwenye vita, komando ya Migori, amekuwa hapo kwa hiyo docket ya Opiyo Wandayi. Kenya Ochilo yako alifanya vizuri ambayo tunaweza kumpigia makofi. Alichukua pole ya stima akapasua, aka fence naye kwake. Alifanya naye kazi vizuri. But kuunganisha stima hakufanya. Nakumbuka alipewa kazi na baba yenu Raila Odinga wakati wa serikali ya nusu mkate. The same same saa pia baba yenu amempea nani Wandayi kazi. Ni matokeo gani unataka? Risala ni ile ile tu ya Ochilo yako. Atachukua posa pasua saa zingine naye kwa kulikuwa ugoja. Hiyo ndio matokeo. Mimi nilishaweka nishajua matokeo. Hiyo ndio matokeo inakuja. There's no way tuko na gogo inatoa megawatt 2. So ina megawatt 2 hata solar imeshinda megawatt 2.
Na wameajiri watu.
Solar imeshinda megawatt ya gogo. Then una expect sasa mkuwe na stima. Hata akiweka nyaya na unganishe kwako, stima ikiona mvua, stima ilunya ikiona mvua inatoroka. Sasa itakufaida nini?
Kweli.
Itakusaidia nini?
Nayo hiyo design cheza hivi. Hiyo ni point.
Waambie sasa lazima tubadilishe.
Hiyo ni ya ukweli.
Wazee waende nyumbani.
Bwana, hatutabebewa akili.
Wazee waende.
Mimi nataka kurudia. Najua nitakuwa adui na bado nitakuwa adui sana ya jamii yangu ya Jaluo. But umaskini imeletwa na mwenye baba yenu.
Waambie ukweli.
This is the reality.
Usiwafiche.
My friend, Raila Odinga alikuwa ameingia serikali 1997. Mimi kama mjukuu, Raila Odinga aliingia serikali 1997.
7.
2002 Raila akaingia serikali. 2013 wakauza ushindi wakaenda South Africa, ye Kalonzo na Wetangula wakaenda kuburudika.
Angalia tumbo zao.
2017 wakarudi. Wakafanya Mareka akamwambia, my friend, uchaguzi haikufanywa kulingana na kanuni na katiba ya Kenya. Rudi uchaguzi. Tukamsanyia Raila Odinga pay bill, akakwepa naye akakataa kurudi uchaguzi. Akafanya handshake. Ni nini alifanya? Sometimes ukikuwa hapa usikuwe sycophant. Ukikuwa sycophant wewe ndio hauna stima. Raila Odinga kwake Bondo ako na 3 phase. Stima Raila Odinga haiwezi potea. Na akipotea iko na backup ya solar. Wewe uko na nini?
Hauna kitu.
Ndugu zangu, watu wa Luo Nyanza, unajua kuna kitu moja ambayo mi najiuliza, wale ambao wana support Ruto, sisi Wajaluo tuko kwa serikali sisi Wajaluo hatukuchagua Ruto. Sasa my friend, nasema leo tarehe 19 Mjaluo anarudi upinzani 2027, 2027.
Eh,
Upende usipende, my friend, 2027 kama ufuati Muluya we Mjaluo unarudi upinzani kurusha mawe na kung'oa reli. Na nataka nikwambie jinsi mnarudi upinzani. Nataka nikwambie sana na ukatae. Muluya ako na kura mingi kushinda Mjaluo. Muluya. Na huyu Muluya ndio Ruto anaangalia. Unaona jinga bila mnafanya Mjaluo kazi. Huyu Muluya Mkikuyu anamwangalia. Huyu Muluya Mkamba anamwangalia. Huyu Muluya Mkisii anamwangalia. Wewe Mjaluo mama una support Ruto, Ruto atakuweka wapi? Ruto atakuweka wapi? Hiyo ni swali nakuuliza. Babu amepiga hesabu anaona kwanza jinsi mnachezwa. Oh, babu ni msaliti anapinga. My friend, the only man ambaye ni clever sana ambaye anasaidia Luo saa hii ni Paul Ongili kwa sababu ashajua siasa vile anachezwa. Hakuna mwingine. The only young man ambaye tuko naye ambaye anaona mbele. Babu Owino anajua siasa inapigiwa sisi kama jamii na anajua the master jinsi wanachorewa Jaluo kadi. Na hii kadi, the end of the game, Mjaluo anarudi upinzani bila mtetezi, kila mtu amehama anaenda kwake. Hiyo ndio sababu tunapigiwa na Ruto. Ruto hapendi Mjaluo. Ruto anataka kutumia Mjaluo kudefend uongozi wake. Akijaliwa arudi 2027, Ruto anatupa Jaluo kama ina we ambaye imeraruka. Then unakuja hapa unatupigia PR. Yo, tuko, my friend, ninarudia. Muluya ako safe. Muluya ako safe kwa Ruto. Muluya ako safe kwa Kikuyu. Muluya ako safe kwa Kikamba. My friend, Jaluo yuko safe mahali popote hizo mali imekosabia. Mkamba anaona yeye ni msaliti. Sasa Kikuyu hawatapata kama mafuta na maji. Mkalenjin sasa anataka kutumia Mjaluo kudefend uongozi. Baada ya uongozi weka pembeni, hawana numbers, waende mahali wanaenda. Hiyo ndio reality. Ujiulize, how comes mtu ambaye amechaguliwa one term, ambaye ako na mwaka 2.5 ni popular kushinda kila mtu Western? Si ujiulize swali kama hiyo. Nitajie hata sisi tuko na magavana. Tuko na James Orengo. Akijaribu kuinuka kama anatembea analemwa.
anaenda chini.
Unaona? Orengo sasa anajaribu kuongea ukweli jinsi anatembea anaongea, amepigwa kila mahali. My friend, kama Muluya anazungumza anatembea jinsi amechaguliwa tu from nowhere, anabeba walio kwa mgongo. Then sasa wewe unasema anatembea hawezi chaguliwa gavana term ya pili. My friend, hizo ni siasa ya Raila Odinga ya umaskini yenye Muluya hawezi nunua saa hii. Narudia saa hii. Waluya wamejipanga na wamejipanga si kwa sababu Natembeya kataa kuwa president, na kuna chance pia kukua, kwa sababu kura milioni 3.5, Mjaluo kuna kura 1.8 registered vote. Utakompea aje na kura ya Muluya? Inaingia na wapi? Haya, Ruto ataangalia Muluya na Mjaluo, Mjaluo anaona kura, weka payment, tuchukue Muluya kama deputy president. Jaluo anabaki wapi? Anabaki kudanganywa. Pesa atapewa baba yenu abebe na gunia ama trela, aenda kae nayo, wewe unaambia pigia Ruto. My friend, nataka niambie Muluya, usidanganywe. ODM ijawahi inua vijana mahali popote. Na nataka kusema Echesa kuna mali kwa sababu Ruto. Echesa si mtu wa class 7. Si amekuwa minister kwa sababu nani? William Samoei Arap.
Ruto.
Raila alimsaidia wapi?
Hakuna.
Si alikuwa youth leader wa ODM?
Eh.
Na wakati huo alikuwa anatembea na Uber. Saa hii V8 na nyumba yake. Tukuje kwa Malala. 2013 amechaguliwa MCA chama cha ODM, akajaribu kupima Raila Odinga na Oparanya, akaona hao wazee hapendi vijana, akahama NC senator. 2022 akasimama ugavana chini ya chama gani? UDA. Si ametoka na kitu? Si ni tajiri? Si maskini, si omba omba. Amejipanga. Ababu na Mwamba si alikuwa soja ya Raila Odinga, akajaribu kupiga maskini ya ODM, akapima Raila na wazee, akasema hapa nitakufa maskini na kwetu pia kuna kitu, akachomoka kwa Ruto. Si ni matajiri?
Eh.
Ah, Waluya ninaongea na nyinyi. So bado mnataka kupigia ODM mbaki maskini. Twende Didmus Barasa.
My friend, Waluya kiongozi wenu, simba wenu, kingpin yenu ni Mheshimiwa Natembeya.
Tembea hapo.
Kama unataka kukombolewa. Sisi tumechanganyikiwa kama jamii ya Jaluo, kama mafia kuku, hatujui tunaenda wapi. Tumechanganyikiwa zaidi. We pigia hapa, pigia hapa. We unapigiwa tu, bado uchaguzi tunapelekwa mahali pengine. Sasa uchaguzi tunasimama. Muluya usidanganywe. Uchaguzi 2027, I believe kama mjukuu. Muluya kama atakuwa president, Muluya deputy. 2020, 2027 hiyo nakwambia leo. Huu Muluya ambao mnadharau. Si mnasema wao wanapenda kukula. Kukula kwao inaweza kufanya kuwe president ama kuwe deputy president. Nyinyi ambao mpendi kukula mnaenda kurudi kung'oa reli na kurusha mawe. Muluya simama kidete. Jambo langu ya mwisho. Ndindi Nyoro ndiyo mbunge ambayo amefanya kazi nzuri. Hajai pinga Ruto. Hajai fanya makosa yote tangu achaguliwe. Ujiulize kwa nini anang'olewa kama mwenyekiti wa bajeti? Tamaa ya ODM. Yule mtu ambaye alikuwa aliahidiwa hii kiti ya Ndindi Nyoro ni Muluya. Ndio maana unakasirika kama Mjaluo. Muluya Caleb Amisi amekuwa loyal sana, Mungu wa Saboti. Akaambiwa tunatengeneza broad based government, tafadhali usinipige Caleb Amisi. Tukitoa hawa vijana utakuwa mwenyekiti ya bajeti kwa sababu amesomea kama Ndindi Nyoro. Sijakataa tena, pia amesomea. Au comes akishapata anabadilika. Muluya mumetumika na ODM. Amini kwa ODM Muluya. Muliambiwa tukitengeneza serikali mambo ya financial minister wa finance ni yenu. Si imepatikana? Si Mjaluo amepewa? Nyinyi hamtumia akili. Haya, hii ya chama ya budget si ilikuwa ya Muluya? Si amepatikana, imepewa nani? Mjaluo. Si mtu vuta Ariel Muluya, toka kusingisi bwana. Wacha ujinga. Kiongozi wenu anatembea. Mwache kutumika kwa ODM. Mimi nitasimama, sijawahi kujiunga na ODM, sitajiunga kwa sababu ODM hapendi vijana. Waluya mumetumika ya kutosha. The only man atakomboa Muluya kwa mateso ya ODM, kwa maskini ni Mheshimiwa George Natembeya. Waluya wamekuwa watumwa. My friend, Wakisii wamehama. Si wameona jinsi wanafanyiwa Waluya ndio wanafanyiwa Wakisii. Walihama juzi.